Maelfu ya waandamanaji walikusanyika katika makutano mbalimbali kote Israel hii leo Agosti 26 mwaka 2025, wakishinikiza kusitishwa mara moja kwa kampeni ya kijeshi inayofanywa na Israel katika ukanda wa Gaza. Waandamanaji hao pia wanataka mateka waliobaki mikononi mwa Hamas warudishwe nyumbani haraka iwezekanavyo. Maandamano hayo yameandaliwa na jukwaa la Hostages and Missing Families Forum, kundi linalojikita kwa muda mrefu zaidi katika kuwasukuma viongozi wa Israel kuweka kipaumbele katika kuwaachiliwa kwa mateka waliopo mikononi mwa Hamas na kumaliza vita vinavyoendelea mara moja. Jukwaa hilo linaendelea kutoa wito kwa Rais wa Marekani Donald Trump kusaidia katika kukamilisha makubaliano ya kusitisha mapigano na kurejesha mateka wote waliobebwa nyumbani. Hadi sasa mateka 20 wanaoshikiliwa na Hamas bado wanaaminika kuwa hai na hawajarekodiwa kuachiliwa. Hali hii imeendelea kuleta msukosuko mkubwa katika familia zao na jamii kwa ujumla. Einav Zangauker, mama wa Matan Zangauker ambaye alitekwa nyara Oktoba 7 mwaka 2023 na kundi la Hamas, amesema kuwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anaogopa shinikizo la umma kuhusu swala la mateka. Kwa siku 690 serikali imekuwa ikiendesha vita bila lengo bayana, alisema Einav wakati wa mkutano na waandishi wa habari uliofanyika mjini Tel Aviv. Picha zilizoenea mitandaoni zinaonyesha moto mkubwa ukiwaka sehemu za barabara kuu zinazounganisha Tel Aviv na Jerusalem, huku sehemu nyingine kando ya barabara kuu ya pwani pia zikiwa zimefungwa kutokana na maandamano na maandalizi ya usalama. Maandamano haya yanapotokea, Israel inaendelea kuimarisha mashambulizi katika ukanda wa Gaza, ikiwa imefanya mashambulizi makubwa katika mji wa Gaza kabla ya kuanza kwa uvamizi wa ardhini uliopangwa katika maeneo makubwa ya mji huo. Mashambulizi ya hivi karibuni yamelazimisha Israel kupokea lawama kutoka kwa jumuiya za kimataifa baada ya kushambuliwa kwa hospitali moja kusini mwa Gaza, ambapo watu takriban 20 walifariki, wakiwemo waandishi wa habari watano na wahudumu wa afya wanne. Tukio hili limezua malalamiko makubwa dhidi ya Israel, huku wakosoaji wakidai kuwa huenda ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.